Maisha yako. Neno la ufalme sio neno la kila mtu. Neno la ufalme ni kwa ajili ya mtu maalum, kwa ajili ya mazingira maalum na kwa ajili ya wakati maalum, linaachiliwa kwenye maisha ya mtu. Kwa mfano, anaweza akasimama mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu mahali popote, au ukafungua Biblia ukasoma, ukakutana na mstari au akatamka neno ambalo sio mara ya kwanza kulisoma, lakini ulivyolisikia siku ile likakutengenezea kitu kipya kabisa katika moyo wako ambacho inawezekana ndio kilichokusababisha ukawepo mpaka leo unaendelea kusimama katika Bwana. Wakati mwingine linakuwa ni neno nalisoma kila siku. Inawezekana ni neno ambalo sio mara ya kwanza kulisikia, lakini siku hiyo lilikuwa ni neno la ufalme katika maisha yako, neno lililobeba maelekezo. Mwingine anaweza akasoma neno kila siku linamwambia usiogope, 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 lakini kuna siku akilisoma neno usiogope linakuwa ni la maelekezo katika maisha yake. Wangapi tunaelewana asubuhi ya leo? Kuna neno maalum la maelekezo katika maisha yako ambalo lazima ulisikie kwenye majira mapya. Fungua kitabu cha Mathayo mlango wa 13 ule mstari wa 19. Mathayo 13 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu na kulinyakua lililopandwa moyoni mwake. Unisikilize mtu wa Mungu, Shetani hapambani na wewe usisikie neno lolote. Shetani anapambana na wewe usisikie neno lako la ufalme. Kuna wakati ambao adui anapigana sana kuhakikisha ya kwamba mtu hapati neno la kumvusha mahali alipokwama. Katika kila hali na katika kila mazingira unayopitia katika maisha yako, kuna neno la Mungu la kukuvusha kwenye hilo eneo. Sasa na hilo neno la Mungu la kukuvusha kwenye hilo eneo, ili uweze kulipata, linaitwa ni neno la ufalme. Na ili uweze kulipata hilo neno, ni lazima Mungu akupe kukaa mazingira ambayo hilo neno linaweza likaachiliwa kwa ajili yako. Kuna siku moja ndugu mmoja alihudhuria semina karibia siku 7, alafu siku ya 8 hakutokea. Ile siku ya 8 Mungu akaachilia neno la ufalme kwa ajili yake, alafu hakutokea. Wale waliokuja kwenye ile semina, kuna ndugu yake alikuja akanifuata akaniambia, mtumishi, hili neno la leo ninahisi kabisa, pamoja na mimi limenigusa, lakini hili neno lilikuwa la fulani. Nikamwambia, kwa nini unasema ni la fulani? Akajaribu kunipa mifano na jinsi hilo neno lingemsaidia. Na yule ndugu kesho yake akaja kwenye semina, ilikuwa ni siku ya 9. Alipofika kwenye semina akasema, jana nilipokuwa nimelala usiku, Mungu akaniambia tayari ameshasema nami, lakini sijakutana na hilo neno alilosema nami. Ni kitu gani? Adui alihakikisha anapishana na neno la ufalme. Si kila neno linaweza likakutoa moja kwa moja mahali ulipokwama, lakini kuna neno ukilisikia masikioni mwako unavuka jumla katika maisha yako. Wangapi mshakutana na neno la namna hiyo katika maisha yako likakuvusha? Wapendwa, Bwana asifiwe. Nikupe mfano kabla sijaenda jambo la pili. Nilikutana na dada yangu mmoja, alinipigia simu, yuko kwenye mazingira ambayo sio mepesi, amevurugwa to the maximum. Anapiga simu analia, ananiambia, mdogo wangu, hapa nilipo bora nife. Nikamwambia kuna shida gani? Akaanza kunielezea. Nilimwambia neno moja tu, my sister, relax.
Nilipomwambia relax, akakata simu, akaendelea kuongea. Nikasema huyu mtu anafikiria, napiga hapokei, napiga hapokei. Nikasema usikute lile neno limemletea shida, akaona kama vile sijaona umuhimu alichonieleza. Lakini baada ya masaa kama mawili akapiga tena simu. Sasa unaweza ukanielewa, alipiga simu kwenye saa 7, bado niko macho, namuwazia usikute ameamua kufanya maamuzi mabaya. Alipopiga nikapokea haraka, akaniambia nimerelax, nataka nilale. Bwana asifiwe. Akaniambia nimerelax. Sasa tukakaa, baada ya miezi kadhaa nakutana naye tena, nikikutana naye ananiambia mtumishi, relax. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni neno alitakiwa kusikia kutoka kwangu, na lile neno kila leo akipita mahali pagumu ananiambia, mdogo wangu, kwa kweli napita mahali pagumu ofisini, lakini nimerelax. Lile neno anatembea nalo kwenye maisha yake kila mahali, lakini nililitamka kutokana na Roho Mtakatifu alivyoniongoza kumtamkia. Unaweza ukatamkiwa neno kutoka kwenye neno, au mtu akakutamkia neno la baraka kwako akakwambia hamna iki unaweza. Nataka nikwambie, unaweza ukaenda na lile neno kilomita na kilomita katika maisha yako, sio kwa sababu ni mtu ametamka, ni neno la ufalme kwenye maisha yako. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Kitabu cha Zaburi ya 32 na ule mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Jambo la pili unalohitaji ni hii Zaburi ya 32 mstari wa 8. Unahitaji kwenye majira mapya kufundishwa na Mungu. Unahitaji kwenye majira mapya kuonyeshwa njia na Mungu. Unahitaji kwenye majira mapya kushauriwa na Mungu. Unahitaji kwenye majira mapya jicho la Mungu likutazame. Unahitaji kwenye majira mapya kufundishwa na Mungu. Unahitaji kwenye majira mapya kuonyeshwa njia, kwa sababu kwenye majira mapya usiende kwa mazoea. Tutazungumza sana hili jambo katika hizi wiki tunazoendelea hapa, lakini katika majira mapya usiende kwa mazoea. Hayafanani na mazingira na majira yaliyopita. Haya ni majira mapya. Unahitaji kuoneshwa njia ya namna ya kwenda, na Mungu ndiye mwenye njia. Biblia inasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye njia, anaijua njia ya kuweza kufika pale ambapo amepakusudia uweze kufika. Unahitaji kushauriwa na Mungu. Mwambie jirani yako, kushauriwa na Mungu. Mwambie tena, na Mungu. Wengi tumezoea kuwafata watu kuomba ushauri, lakini katika majira mapya unahitaji kushauriwa na Mungu mwenyewe akupe ushauri katika maisha yako. Kabla ya kwenda kumuuliza mtu, lazima uanze na Mungu kwanza, aliye wa karibu kuliko wote, ambaye yuko karibu kuliko wote ni Mungu peke yake katika maisha yetu. Ni lazima katika majira mapya unahitaji kushauriwa na Mungu, lakini katika majira mapya unahitaji jicho la Mungu, jicho la Mungu likutazame. Unahitaji jicho la Mungu likutazame kila hatua ambayo unaenda katika maisha yako. Ninataja tu hizi pointi, tutazielezea zaidi katika vipindi ambavyo tutaendelea navyo. Jambo la tatu, nguvu ya mtazamo katika majira mapya. Unapaswa kutambua na kuelewa nguvu ya mtazamo katika majira mapya. Nguvu ya mtazamo katika majira mapya. Unapaswa kutambua na kuelewa nguvu ya mtazamo katika majira mapya. Mithali mlango wa 23. Mithali mlango wa 23 na ule mstari wa 7.
Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Anazungumza juu ya aonavyo nafsini mwake, atazamavyo nafsini mwake, sawasawa na mtizamo wake alionao ndivyo alivyo. Katika majira mapya, mtazamo wako ni kitu cha muhimu sana ambacho kinapaswa kibadilike na kikae sawasawa na kusudi la Mungu. Mtazamo ni picha ambayo ni ya kimsimamo, ambayo mtu unakuwa nayo ndani yako juu ya kitu fulani, juu ya jambo fulani, au juu ya maisha yako, au juu ya watu fulani. Ni picha ya kimsimamo. Hiyo picha imejengeka ndani yako, hatuwezi tukaiona kwa nje kama hatujaona utendaji wako. Hatuwezi tukaiona kwa nje bila wewe kuongea. Hatuwezi tukaiona kwa nje bila wewe kuamua. Hatuwezi tukaona kwa nje bila kuona bidii yako ulio nayo, kwa sababu mtazamo alionao mtu ndani yake unaathiri maamuzi yake, unaathiri maneno yake, unaathiri matendo yake, na unaathiri bidii yake ya kuendelea na maisha, unaathiri bidii yake ya kuendelea kupambana. Kama mtazamo wa mtu ni mbaya, tutamuona amechoka kwenye majira mapya. Kama mtazamo wa mtu ni mzuri, tutamuona kwenye majira mapya akiwa na bidii kubwa kuliko majira yaliyopita. Kama mtazamo wa mtu ni mzuri, unatokana na neno la Mungu, tutakutana naye akiwa anatazama changamoto kwa picha ambayo wengine wanatazama kama shida, wengine wanatazama kama vikwazo kwao, lakini yeye akizitazama changamoto anaona kama ni chakula, anaona uvuli ulio juu ya hizo changamoto umeondolewa, na anaona mkono wa Bwana uko pamoja naye kumpigania na kumtetea. Kwake haoni changamoto kama kwazo, haoni changamoto au shida yoyote inayotokea kama ndio sehemu amewekewa kibao kwamba uruhusiwi kuendelea zaidi ya hapa, ila anaziona changamoto kwa mtazamo ambao ana uwezo wa kusonga mbele katikati ya changamoto anazokutana nazo. Hebu tupungiane kama tunaenda pamoja. Sasa hili haliwezekani kama haujawa na mtazamo sahihi kwenye majira mapya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Watu wa Ubungo, Bwana asifiwe. Tupungiane namna hii, tuelewane hapa. Unisikilize mtu wa Mungu. Majira haya ambayo tumeingia ni majira ambayo yana vitu vingi ndani yake. Ni majira ambayo yana mabadiliko makubwa ndani yake. Ni majira ambayo mazoea mengi yamefutwa, yameondoka. Ni majira ambayo kuna watu ambao ni lazima wajiconnect to a new channel. Lazima wajiconnect kwenye viwango vingine. Lazima wajiconnect kwa mbinu mpya za kimaisha, sio kama zile za zamani. Majira ambayo tumeyaingia ya kimaisha ni majira ambayo tumeingia, lakini unaona kabisa kwa jinsi ya nje kuna watu ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, kwa sababu anaenda dukani kwake, alikuwa amezoea kuuza milioni 2, milioni 3, ghafla anarudi na 200,000, anarudi na 500,000. Asipokuwa na mtazamo ulio sawa, huyu mtu atashindwa kusonga mbele sawa na Mungu alivyokusudia, kwa sababu ile kwamba mwezi wa pili ulikuwa unapata milioni 2 faida, mwezi huu umeenda kwenye biashara unapata 500,000 faida, haimaanishi umefilisika. Sio kweli, kwa sababu aliyekuwa anakuongoza mwezi wa pili bado yupo anakuongoza na huu mwezi wa sita, na alishajua ya kwamba mwezi wa pili utakuwa ukipata faida milioni 2, lakini mwezi wa sita utakuwa na 500,000, lakini mwezi wa nane nitakupeleka kiwango double kuliko kile ambacho ulikuwa nacho mwanzo.
Sasa unisikilize, usipokuwa na mtazamo mzuri wakati unapita kipindi cha mpito, kwa Kiingereza tunasema transition period, wakati unapita kile kipindi cha mpito cha namna hii kwenye maisha, unaweza ukapoteza focus, unaweza ukapoteza utayari, unaweza ukapotezea bidii pale, unaweza ukapotezea wengine wakatoka na magonjwa. Tuko kwenye madhabahu kukuambia hautatoka na pressure, hautatoka na sukari, hautakufa, biashara yako haifi, hakuna cha kwako kitakachoharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu ile kushuka, kuanguka sio kufa. Wangesema ameni washindi kwenye hii madhabahu. Mwambie jirani yako, kuanguka sio kufa. Kanisa, haleluya! Maadamu umeachiwa uhai, maadamu Mungu amekupa neema, bado unaishi, bado unaweza ukafanya mambo makubwa sana ambacho hakiwezi kukafanya tena kitu ni yule ambaye hayupo tena. Lakini maadamu unapumua na unaishi, lazima mambo yaende katika jina la Yesu. Wako wapi wanaosema lazima yaende tu? Na unisikilize, mtazamo wa majira mapya sio mazingira yatatufundisha namna ya kuishi, ni sisi tutayafundisha namna ya kuishi. Lazima uamue kuyanyoosha hayo mazingira, kuyanyoosha, kuiambia no, ni kweli umekuja kwa staili hii baada ya corona, lakini mimi ninaye Mungu aliye juu kuliko hiyo corona ambayo mnaizungumzia hapa. Mimi siendi sawa sawa na hayo mazingira. Mazingira lazima mnipigie saluti ya kueleweka ya kwamba mimi sitishiwi na mazingira yanavyosema. Kwa nini? Mungu wetu hatishiwi na mazingira. Aliwapa wana wa Israeli maji jangwani, Dawasco haikuwepo. Aliwasaidia wana wa Israeli, aliwasaidia wana wa Israeli vyakula jangwani, hakukuwepo na TFDA, haikuwepo. Mungu aliwapa, aliwawashia, ilikuwepo nguzo ya moto usiku na wingu mchana, lakini TANESCO hawakuwepo. Najua TANESCO mko hapa, hamkuwepo, lakini aliwawashia taa, wakawa wanatembea kwenye mwanga usiku mzima, watu maelfu wanatembea. Kama Mungu aliwasaidia wale wana wa Israeli kwa staili hiyo, wewe ambaye TANESCO wapo, wewe ambaye DAWASCO wapo, wewe ambaye neema ya Mungu imekupa, una nguvu, unafanya kazi, hebu wako wapi washindi wanaosema hapana, huu sio mwisho wangu, huu sio mwisho wangu, mchungaji, ndio nimeanza. Kama ni mbio ndio umeanza, kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi mnaonielewa kwenye madhabahu? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Hebu fanya namna hii, mwambie jirani yangu, hebu naomba niachie nafasi ya kutosha, naona hii hainitoshi. Maana mchungaji, utaenea kusini, utaenea kaskazini, utaenea upande wa kushoto, utaenea upande wa kuume. Panua mahali pa hema yako. Hichi sio kipindi cha kukunja hema. Ile kwamba umeuza kidogo leo tofauti na miezi mitatu iliyopita, usiende nyumbani umekata tamaa. Jana nilikuwa naongea na ndugu mmoja, ananiambia mtumishi, acha tu, nina madeni benki wananidai, alafu